Oya, oya, watu wangu, namna gani vipi? Hope mko sawa. Sisi huku tuko sehemu za Taita, mahali ambako kunaitwa Ronge Juu. Ati Ronge Juu. Ukiangalia hizi ni mamilima, ukiona kama kule zile ni mabonde, ma hills. Huku ni mahali sehemu zingine ambako hata gari kuingia ni balaa sana. Hata mimi nashindwa, huyu ndugu yetu aliweza aje kupenya hadi akampata msichana kama huyu mahali kama huku. Hey. Hivi kidogo tutaweza kuja tutakutana naye atuelezee jinsi alivyo kufika mahali huku, jinsi alivyoteseka ndo akaweza kufika wakakutana, ama safari ilikuwa namna gani, ama yeye alikuwa tu ni nywele. Unajua wengine wanaenda tukawa tunaona mabonde na kumbe kwake ilikuwa tu ni raha, ilikuwa ni rahisi kupanda hizo milima, kushuka hizo mabonde. Ukiangalia hizo milima ni kali, magari kupanda ni shida, kila kitu huko ni shida. Ukiangalia shamba huku ni balaa. Kama nilivyokuwa nimewaahidi, nitawaletea kwa ofisi wetu wa siku ya leo. Kama mnavyowaona ni hao wawili. Huyu ni anaitwa Njoro, huyu mwingine atatuambia anaitwa nani na huku kwao ni wapi. Maana ukiangalia kama huku mazi, tumechoka, tumejaribu uwezo wetu ili tuhakikishe ya kwamba huyu jamaa amepata jiko ama vipi. So bila kuharibu wakati, waje tuanze na huyu, atuambie anaitwa nani, atuambie walijuania wapi na huyu jamaa, maana huku sehemu za Taita ni mbali na huko mahali Mombasa pia ni mbali. Atuelezee ni nini haswa kilichofanya wakakutana na huyu, na walikuwa kwa wapi wakikutana, na walikuwa kwa hali gani kukutana, na siku ya leo ameichukulia namna gani. Mrembo, karibu,
Naitwa huku kwetu kunaitwa Taita.
ongelesha ile, sio mimi.
Kunaitwa Taita. Na huyu tulijuana huku Mombasa, alikuwa kuja kwa bradhangu, huku ndio tulijuana. Na siku ya leo nimefurahi sana kuwaona mmekuja kutuunganisha kuleta ndoa yetu. Kwa hivyo karibuni jamani.
Labda kuna challenge moja umewahi kutana nao wakati ya hii dating nini, waweza tuambia?
Challenge ni mingi.
Labda moja unaweza kumbuka ile ulipigwa kofi, ama labda ulimkuta akiwa na cheat, ama yeye alikukuta na ilikuwa ulichukulia kwa hali gani?
Hiyo ya kucheat. Niseme labda mimi ndio nilikuwa na mcheat.
Ehe.
Alikuwa mimi ndio nilikuwa na mcheat tu sana sana, but yes, sijaipata.
Lakini sasa unaweza tuambia kwamba huwezi mcheat tena.
Ah, siwezi.
So ushapata na umepata.
Nishaamua tu ni yeye. Nimepata kabisa.
Unaona umepata kitu. So kumbatie kama umepata kitu.
Ulikuwa unanicheat. Eh?
Sawa sawa.
Ama ni mimi sikuwa serious ama ni nini?
Umesikia?
Eh?
Alikuwa ana cheat. Lakini saa hii hatakuwa akicheat. Wacha tukuja kwa jamaa naye. Tuambie anaitwa nani, kwao ni wapi, alijuania wapi na huyu mrembo, na pia tuelezee pia naye huenda akawa kuna changamoto alikutana nazo kwa hii safari. Si mnajua kuna kuanga na milima, mabonde. Kama mnavyoona huku kote, huku ni milima, ni mabonde, barabara ni shida. Bro, waambie unaitwa nani?
Kwa majina mi naitwa Josh.
Jose.
Sasa huyu mrembo mahali ya kupatana ni mambo ya Mungu Mungu tu. Nilikuwa naona kamrembo kasafi sana, kanaendelea tu shughuli vizuri, na kama unavyojua wanaume, ukiona kitu mzuri na kuita hivyo, na wewe anaweza ukuwe mjinga, unafuata mahali nyuki iko.
Okay.
Ndio hiyo nikapata na nikapata msichana mzuri, na siku ya leo ndio atakuwa bibi yangu from now kabisa.
Atakuwa bibi yako. Sasa kuna swali ametujibu, wewe bado hujajibu yako. Aidha umewahi kuwa unamcheat hapa katika hii barabara na labda wewe pia ulimkuta akicheat, na kama umewahi kujikuta kwenye hiyo situation, wewe ulichukulia namna gani?
Mi mambo ya kucheat, mimi hiyo kucheat ni ile tu unaona sometime kama ikianza mwanzo kuna ile shuku iko serious hivi, so unajipata umebed mahali, lakini ya Mungu nayo ni makubwa.
Profesa.
Au wasee wameenda 50-50. Umesikia huyu alikuwa ana cheat, umesikia huyu naye amesema alikuwa ana cheat.
Mi sija cheat. Mi sijasema mambo ya kucheat.
Hakuna cha kujitetea Njoro. Man Njoro.
Mambo ya kucheat sijasema.
Man Njoro amesema vizuri pale wakianza anza alikuwa ana cheat. Naye mrembo wetu ametuambia naye alikuwa ana cheat cheat, Lakini kwa saa hii ameweka kila kitu sawa.
Hiyo Hakukuwa na mambo ya kucheat.
Sasa amepata kitu. Njoro, umepata kitu?
Mimi nishapata mke.
Umepata kitu?
Mm, kabisa.
Umepata mke? Umepata bibi?
Jiko.
Ayaya. Simkumbatiane tujue kama umepata kitu.
Nikupatie.
Wacha mimi nikae mbali. Wacha nikae mbali. Wacha nikae mbali.
Kabisa.
Songeni huko.
Ah, sasa si tume
Hiyo ndio inaitwa mapenzi. Unaona ni wawili wamekutana, wametoka mbali, mmoja ametoka Mombasani, kwao ni huko sehemu za Ukuyuni, huyu mwingine ametoka Taita, mahali ambako kunaitwa, siwakumbushi. Kwani kunaitwa aje?
Kipeto.
Kibe?
Kibeto.
Kipeto.
Kipeto. Si unasikia hata jina yenyewe kutamka ni noma. Inaitwa Kipeto. Sasa Kipeto, Kipeto.
Wacha kuweka Kikamba, ni Kiveto.
Sasa watu chetu ni kuwasaidia, tuwaunganishe waweze kukaa kama bibi na bwana, na tuwaombee wazidi kupendana jinsi wanavyopendana. Ilikuwa